Watu watatu wakiwemo maafisa vikosi vya ulinzi na usalama wakamatwa wakituhumiwa kujifanya vikosi vya kupambana na dawa za kulevya na kuwatapeli watu kadhaa visiwani Zanzibar, jambo ambalo linatia shaka kwa waliopewa dhamana, badala yake kufanya vitendo vya utapeli na rushwa.
Tulipoweka mtego eneo la Sogea na kuwakamata wahalifu hao wakiwa katika harakati za kuwatapeli vijana wawili waliokuwa wameshikiliwa na kuwabambikia kesi ya kukutwa na dawa za kulevya kinyume na sheria. Watuhumiwa hao wa kwanza ni Ramadhan Hassan Ali, miaka 36, Mshirazi, mkazi wa Fuoni, na wa pili ni Abubakar Khamis Ali, miaka 33, na ni mkazi wa Tunguo, na watatu ni Rajabu Suleiman Ahmed, miaka 32, Mshirazi, mkazi wa Jumbi Ipa, huyu yuko mahabusu.
Kamishna mkuu wa mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar, Kanali Burhani Zuberi, anasema watu hao wamekamatwa kwa mtego maalum baada ya kupata taarifa kwa wasamaria wema kufikisha taarifa hizo.
Mnamo tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2023 majira ya saa 9 alasiri, maafisa wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya waliwakamata watuhumiwa watatu na gari nyeupe aina ya Toyota Raum yenye namba za usajili Z299 GR. Watuhumiwa hao kwa muda mrefu wamekuwa wakitapeli wananchi kwa kujitambulisha kuwa ni maafisa wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya.
Anasema kwa vile wawili kati ya watuhumiwa hao ni askari wa ulinzi na usalama, watawakabidhi katika vikosi vyao kwa hatua zaidi, akisisitiza yoyote atakayekamatwa bila kujali nafasi yake, sheria zitachukuliwa dhidi yake.
Hawa wawili wametoka kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ndio maana nikasema tutachukua hatua na tutawapelekea wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wenzetu waweze kuchukua hatua, na yule raia mmoja na wenyewe tutamchukulia hatua kwenye vyombo vya sheria.
Kanali Burhani anasema hatokubali hata kidogo kuona mamlaka yake inatiwa doa, kuonekana maafisa wake wanapenda rushwa kwa maslahi ya mtu mwingine.
Wako kwenye taasisi nyingine, kwa hiyo wanatumia jina letu kuichafua taasisi yetu ili tuonekane kwamba sisi ndio tunaowadhulumu wananchi. Kumbe ni matapeli, makanjanja ndio wanaotuharibia au kutuharibia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Mtazamaji wa ZAN TV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZAN TV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.